Naam, tupo na Baraka, shabiki mwanachama wa klabu ya Young Africa. Ndugu yangu, kwanza nilikumisi sana. Mambo vipi?
Ah, mimi pia nimekumisi sana mama, nimekumisi kinoma noma. Kwanza kwanza nimefurahi leo nimekuja pia nimekuta umependeza sana, umekula Vans moja amazing chini, katikati umekula silk juu na top fulani amazing, yani you look gorgeous, yani wenyewe wanasema.
Nifanye kusogea
Simple but classic. Umewaka, umewaka, umependeza sana.
Ndio mimi.
Betha, umemwona mchumba alivyopendeza?
Jamani.
Betha, umeona mchumba alivyopendeza? Jamani, jamani, mimi nina watu wazuri, nina ndugu wazuri mimi. Interview itakuwa tamu sana hii. Hii itakuwa tamu kwa sababu nimefurahi.
Thank you.
Eh.
Thank you. Upo poa lakini?
Ah, niko poa alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mwema.
Pole kwanza kwa maumivu ya unyama.
Wewe acha rafiki yangu, unajua sisi tulianza na Messi from the start. Imetuuma sana, hata mwenyewe ameexpress feelings zake baada ya kupoteza fainali ile, ameonyesha jinsi gani safari yao ilivyokuwa ngumu, alafu mwisho wa siku hatukuweza kutimiza lengo, but all in all Spain wamecheza mpira mzuri, wali deserve kushinda, lakini kuna namna pia Argentina tumeumizwa kiasi fulani.
Sio miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wana mama kama ndugu yangu Kamwe. Maana amebadilisha sana, wanasema amebadilisha sana vyumba.
Yaani bwana, mimi najua alituponza nani wa Argentina?
Nani?
Nani? Ahmed Ally. Ahmed Ally ndo katuponza.
Eh, semaji?
Eh.
Kwa nini semaji kwa
Sasa wewe mtu yule hana bahati, ana magundu kibao, leo hii akaja kashabiki timu yetu tuchukue ubingwa.
Kwa kachangia.
Yule ndo kachangia. Yaani sisi tusingekuwa na shabiki Ahmed Ally, sisi tulikuwa tunachukua ubingwa Argentina. Si umeona tulikuwa tumechukua 2022, ilikuwa tunachukua 2026 tena.
Anasema kitambo hata 22 alikuwepo.
Ah, alikuwepo wapi bwana? Hakuwepo yule 2022, yule alikuwa anasafi kama sio Paraguay huko bahati au Colombia. Yule bwana akatuletea gundu bwana. Ahmed Ally ana kwenye masuala haya makombe haya. Ahmed Ally yeye comedy.
Wamekuwa na ukame.
Eh, si unaona? Sasa wewe kwa wenyewe makombe wapate. Alafu aje eti yeye awe sababu ya Argentina kuchukua kombe. Yaani yeye kombe la NBC Premier League limshinde. Atoke aisababishie Argentina wachukue kombe la club la nini la World Cup. Wewe uone kama ndo rute hizo.
CRDB sio kombe.
Katutia gundu kampa jeuri Ally Kamwe, Ali anatamba yeye tu sasa hivi kila sehemu Ali, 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 yani Ali anaonekana yeye ana bahati kweli kweli. Kati sisi tushazoea kumnyanyasa.
Sawa bwana Baraka, tunagusia usajili mpaka sasa hivi tunaona vyuma vitatu vimeshashuka kwa upande wa klabu yako Young Africa, lakini pia muda si mchache tumeona kocha msaidizi naye pia ameshuka ambaye atakuja kuungana na kocha nani? Manqoba?
Kocha wa Yanga.
Anaitwaje?
Kocha wa Yanga.
Anaitwa kocha wa Yanga.
Eh. Sasa yale mpaka mambo ya baba tutakata.
Kwani muda wote bado hujajifunza?
Sitaki hata kujifunza rafiki yangu. Mimi namuita Manqoba, kocha wa Yanga.
Manqoba.
Eh, basi na tu.
Manqoba uta.
Ah, ngwa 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 ngwa. Ayo mwachie nani? Ayo mwachie Somba.
Wahadzabe.
Bwana Wahadzabe huko eh.
Sawa bwana, mpaka sasa hivi sajili ambazo zimeshushwa na wananchi kwako, unazionaje?
Of course mimi nilitegemea tu kwamba katika msimu huu ambao tunaenda kuanza basi kuna hili dirisha kubwa Young Africa watakuwa serious sana katika usajili hasa wa ndani. Yaani iko kitu nilikijua na nilikiexpect kwa sababu kwanza kwa muda mrefu tumekuwa katika wachezaji wa ndani. Unajua wachezaji wa ndani sometimes huwa wana disappoint kutokana na kwamba sijajua kwamba wakishaingia kwenye timu kubwa kuna namna wanalewa ukubwa, sijaelewa kwamba pressure zinawasumbua, atmosphere za mashabiki pamoja na technical viongozi, kile kitu kinakuwa ni shida kwao, ni changamoto, nashindwa kuelewa. Lakini ningetamani wawe very professional kwamba ukishakuwa mchezaji mpira jiandae kubadilika mazingira yoyote, jiandae kuwa mkubwa na kuwa tayari kuwa mkubwa. Unapopata nafasi ya kucheza Young Africans, unapopata nafasi ya kucheza Simba, unapata nafasi ya kucheza Azam, sijui wanaitwaje hawa Singida, hizi ndio timu walau ni kubwa kwenye nchi yetu. Kwa hiyo unapata nafasi hiyo, hebu jaribu kuonesha your full potential, jitoe to the fullest. Hizi nafasi haziji mara mbili. Mimi nakuwa disappointed sana kumuona mchezaji wa kizawa anapata nafasi ya kuingia katika timu hizi kubwa, halafu anashindwa kutumia nafasi yake vizuri, regardless yupo kwenye timu gani, Simba, Yanga, Azam, wapi. Lakini yani naumia kwa nini wachezaji wa kigeni wakija ni rahisi kukopi, ikitokea wamefeli ni mara chache, lakini wachezaji wetu wa kizawa wanatudisappoint sana sana sana. Tuna expect vikubwa kutoka kwao, kwa sababu mpaka tunawachukua, maana yake tumeona kwamba huyu kwa pale alipo sawa, ana kitu, lakini anatakiwa kupata technicals nzuri, facilities nzuri, management nzuri, uongozi mzuri na hata support kubwa na nzuri kutoka kwa mashabiki na hata wachezaji wakubwa kukutana nao waweze kumpika. Lakini sasa anapochukuliwa na kuja pale, Vitu vinakuwa tofauti. Iko kitu kinani disappoint sana, lakini ndio maana nikaona safari hii engineer amekuwa serious sana kuleta wachezaji ambao anahakikisha kwanza wana umri mdogo, wana muda wa kujifunza na kukopi, kufanya adaptation. Unajua ukishamchukua mchezaji mkubwa alafu wa ndani kuna changamoto. Tayari ameshahangaika hangaika sana, ana uandamizi mwingi, ana vitu vyake vingi ambavyo yupo navyo kichwani. Ni rahisi sana kutuletea shida, sintofahamu. Tunaona kuna baadhi ya wachezaji wameondoka hapa, tujue watu wameenda wapi. Hizo hizo mambo ndo hayo hayo, sijui umeelewa. Sasa tunaamini wachezaji ni fresh, eh? Mchezaji huyu kutoka Fountain Gate, huyu dogo anaitwa nani? Chuga Boy. It's fresh from school. Fresh Lamine Yamal wa Bongo.
Namuita Lamine Yamal wa
Lamine Yamal ya Bongo. Yaani pale tumepata baraka za kombe la dunia. Ile ni kopi ya Lamine Yamal. Yaani maana yake kama Yanga Afrika tumemchukua mchezaji ambaye anafanana na mchezaji aliyochukua kombe la dunia, basi mwakani kuna possibility kubwa ya klabu bingwa Yanga Afrika tukachukua.
Unataka kuniambia mpaka sasa hivi kwa Chuga Boy wewe umetoa 100 za
100 tena, kama asilimia zingekuwa zinaongezeka mimi ningezidisha. Chuga Boy kwanza ni dribbler mzuri, cha pili ana skills, cha tatu ana height, ana speed, ni mchezaji mdogo, sijui umeelewa. Alafu yule dogo ninachokipenda kwake anajiamini, ana confidence, hawazi wewe ni Iblabaka, hawazi wewe ni Lushenderaki, hawazi wewe sijui ni Bakari Mwamnyeto, hawazi wewe Dickson Job, sijui Shabalala. Yeye anachojua mimi najua mali, mimi nakuja. Na si ndio watu tunawataka.
Kuna kitu umekizungumzia hapo Baraka kwamba usajili unaofanyika unaona kabisa viongozi wanafanya usajili wa muda mrefu, yani kwamba vijana wengi ambao wanahitaji kuwatengeneza wao na kutengeneza wachezaji wazuri. Unadhani Yanga inahitaji muundo huu ama wachezaji wa aina hiyo kwa sasa hivi kipindi hiki ambacho mnasema mnahitaji kufanya vizuri zaidi msimu ujao katika michuano ambayo mnaenda kushiriki?
Ya, upo sahihi, lakini inabidi tufahamu ya kwamba hivi vilabu sawa vina short term na long term plans. Sijui umeelewa. Katika short terms wapo wachezaji ambao tunawataka kwa ajili ya jambo fulani la haraka. Sijui umeelewa kwamba tunahitaji tutengeneze kikosi cha haraka haraka ambacho tunajua kuna klabu bingwa inakuja, ratiba ni finyu, sijui unaelewa. Lakini pia wakati huo tuwe na mchezaji ambaye tunaweza kumtumia kwa short term, lakini pia ataweza kutusaidia kwenye long term plans. Lazima uwe na mchezaji mdogo mwenye umri mdogo mwenye kiwango kizuri ambaye una uhakika kwamba huyu atakusaidia kwa muda kadhaa. Sijui umeelewa. Huyu dogo tulomchukua kutoka Fountain Gate, huyu Chuga Boy, mimi namuita Lamine Yamal wa Bongo. Huyu dogo hatutakii kwanza kumpa pressure. Hii ni waase mashabiki wa Yanga. Hatutakiwi kumpa pressure. Yule ni mtoto mdogo, amekuja kwenye klabu kubwa, ina mashabiki wengi, ina wachezaji wakubwa, ina viongozi wakubwa, ina mapenzi na wadau wa soka wakubwa. Atakapokuja, tutakapoanza kumpa pressures kama tulizozigenerate kipindi kile kina Okello kina nani, wale waliweza kumasa kwa sababu they are well matured. Ndio maana wameweza amepokea nini resistance kidogo, lakini baadaye akakopi, mwisho wa siku akashine. Sawa, lakini huyu mchezaji ni mdogo, lakini tayari tunafahamu uwezo wake na quality yake ni kubwa. Tunahitaji kuwaamini, tunahitaji kuwapa muda, tuache pressure katika hawa watoto wadogo. Hawa wakubwa tutakaowasajili ambao tunaamini sasa huyu tumemtoa kwa ajili ya kazi maalum ya moja kwa moja, hao sawa, it's okay. Lazima tuwapush, lazima tuhakikishe tunawapa motisha ya kuweza kufanya kile ambacho tunakitaka kwa haraka. Ila kwa kina wachezaji wadogo kama hawa, yule beki kwanza tunamchukua yule Abdul nani? Abdul Nasir yule Abdul Nasir na huyu mwenzake nani huyu dogo Miambo pamoja na hawa tu, mimi sitamani kuona pressure kwa mashabiki wa Yanga. Natamani tuwape time.
Umri unaruhusu.
Umri ni mdogo, unaruhusu kupikwa, kuandaliwa, kwa sababu tayari tumeamini wanao uwezo. Yule Miambo rafiki yangu yule ni zaidi ya mchezaji, zaidi ya striker. Mimi nakwambia kweli, ana nguvu Miambo, ana utulivu, sijui umeelewa, na ana akili.
Kwa hiyo Dube tuseme amepata mbadala wake.
Ya, unajua Unajua, ngoja nikwambie kitu.
Tusubiri.
Dube amefanya makubwa. Dube ni mchezaji mkubwa, Dube ni top class, sijui umeelewa. Miambo ni mchezaji ambaye ndo amekuja anajitafuta. Tumeona uwezo wake, tumeona kipaji chake, tumeona talenti yake, na Watanzania wameadmit kwamba ni mchezaji mzuri. Sasa tumpe nafasi. Huwezi kumcompare Miambo na Dube kwa sasa, you can't compare, sijui umeelewa. Wale tayari walishafanya ya kwao, walisha prove nini uwezo wao, quality yao. Sasa ni muda sahihi wa kuwapa nafasi hawa nao wa kuonesha. Miambo anahitaji support, Miambo anahitaji muda, Miambo anahitaji kuaminiwa. Full stop. Sawa, FIFA ametoa directives za wachezaji, sawa, kwamba mchezaji inabidi acheze walau asilimia 30. Sijui umeelewa, katika mechi za msimu. Sijui umeelewa. Sio lazima mchezaji eti tunaposema tumwamini tumpe nafasi basi acheze oh, muda, hapana. Wale ni wachezaji wadogo ambao wanatakiwa waingie taratibu, lakini atakapotuonesha kwamba anaweza kukopi, anaweza kuingia moja kwa moja, nafasi anapewa.
Unadhani ukilinganisha sajili zenu ambazo mnazifanya na sajili za wapinzani wenu wakubwa, ameni watani wenu Simba Sports Club ambao sasa hivi tumeona kina Chilambo, nyota huyu mmemwona Azam FC alivyokuwepo. Tumemwona msimu ametambulishwa naye pia muda si mrefu. Unadhani ubaya ubwela wao unaweza ukarudi?
Yaani mawazo Mawazo yangu mimi nisikufiche, nikajua msimu huu ataenda kuhangaika na wanangu wa faida wale. Unajua pale Azam kuna watu ndugu yangu watu wapo. Nikajua ataenda kuhangaika pale na kina Pasco Msindo, kina yule Si umeelewa?
Kwani Chilambo ulijui balaa lake?
Funja mikataba yao wale, chukua, kwa sababu kwetu nafasi hakuna, sisi tuna wachezaji wakubwa wenye quality zaidi yao. Lakini wale tayari madaraja yao kidogo yanaonyesha wanaweza kucompete na hawa kwetu. Nikajua ataenda kuchukua Chilambo, mchezaji Azam tu apate namba. Haya, umeenda kumchukua mchezaji assist yake ya mwisho aliyoikutoa kwenye ligi kuu ni miaka miwili iliyopita.
Wanasema kutokana na ufinyu wa nafasi ambao alikuwa
Sasa ufinyu wa nafasi unatokana na kikosi au mchezaji unatengeneza?
Kwani wewe unaonaje ubora wake? Hauamini kwenye ubora wake?
Mimi siamini, kwa sababu kama ameshindwa kuaminika Azam, kwa nini aje kuaminika Simba? Tusidanganyane, unashindwa kupata nafasi kwenye timu ndogo. Sawa? Unakujaje kupata nafasi kwenye timu kubwa? Tusituambiane tu kweli, yule ni usajili wa ndolute, usajili wa janja janja 10% zile. Mimi nakwambia ukweli. Na itafika muda tu, itafika muda tutaanza kushikana matawi. Watashikana tu matai. Sajili ninazoziona za Simba, watashikana matai, sio muda nakwambia.
Kwa hiyo Baraka utakusema hata huyu Kevin Nashon kiungo naye pia Simba,
huyo ndo mchezaji pekee ambaye anasifiwa na wapinzani, afu hakuna mechi ya Yanga leo haikushaini. Sasa Simba anajipima kwa nani? Simba anajipima kwa Yanga. Uwezo wa Simba, performance ya Simba, mchezaji bora Simba anapimwa kwa Yanga. Sio, umeelewa? Sasa mchezaji aje kufanya chochote mbele ya Yanga, wewe unamsifiaje? Wewe unamuongeleaje? Mechi ilimshinda kamwacha Damaro dakika 60 katolewa. Mechi ya pili zote mbili zimemshinda. Na hapo katumwa kazi na waajiri wake, bwana tunakuajiri, tunaomba kata umeme, vunja kweli, lakini mechi imemshinda. Sasa anapokuja kucheza tayari ana mkataba na hela kashakula, kuna nini pale?
Ona kuniambia mpaka sasa hivi mnyama bado.
Bado sijaona kitu bado. Mimi nawaambia ukweli jamani. Kama mkikosa kombe tabia yenu ni kunya. Mimi naona mtakunya sana mwakani. Nakwambia ukweli. Huo ndio ukweli. Kama mkikosa makombe basi kimbilio lenu ni kunya. Katika mazingira ya watu, katika territories za watu, basi nawaona mwakani mkinya sana. Usajili mnaofanya, huu usajili unaofanywa 10%, mama yangu nakwambia watapigana kina Mandala, Kisugu, kina Jibi, watapigana.
Wao wanasema wanataka tu timu ambayo itaingia moja kwa moja kwa ajili ya kufanya ubao ubwela. Nyinyi mnajenga kikosi.
Moja kwa moja mtu katoka sabu, yani Azam amepigwa sabu. Mara ya mwisho kumuona anacheza Azam sikumbuki. Leo hii nasema eti aje moja kwa moja Simba. Labda kama kweli wana admit kwamba timu yao haina kizuri.
Chilambo huyo.
Wewe mara ya mwisho umeona lini? Mara ya mwisho lini? Kevin Nashon mechi za muhimu nzuri ngumu anakatazwa na wachezaji na timu yake, waajiriwa wake wapya. Usicheze. Sasa mchezaji uone kama kashapoteza fomu yule. Yule kashapoteza fomu. Hakuna mechi hata nzuri hata moja akacheza kweli. Mechi ya Yanga ndio mechi ya kucheza kweli, kuonesha uwezo. Zote hajacheza, kapewa maelekezo.
Kuna clip hapa nataka nikuoneshe bwana, ndugu yangu Balala kiungo Kevin Nashon. Mafuta mafuta.
Kevin Nashon.
Kuna clip si kameramani utaipata hapa. Mechi ilikuwa dhidi ya Yanga. Pamba kama sikosei ya Pamba
Ndio. Hii si ndio ile alitoka dakika 60?
Angalia hapo, angalia alivyowachota.
Baba hizi ngoja nikwambie hizi klipu za hivi hata ukienda wapi na Mungu unawakuta watu wanafanya klipu za hizo zinatokeaga tu. Yaani kama unakumbuka mechi ya mashabiki wa Simba na Yanga nilitengeneza clip hiyo, ukiangalia mimi nasajiliwa Simba. Yaani ukipewa ile video alinitengenezea ilishomoka ile. Mambo alikuwa anayafanya Bigi Mzalamo kuna clip naye katengenezwa. Ukipewa zile unatusajili.
Kwa hiyo Simba wanasajili kwa klipu za uongo.
Hizi zipogo. Sasa siona kama clip hiyo imefanya msajili Kevin Nashon, uone kama imekula kwao tena. Wewe uone kama imekula kwao.
Kuna za chini zimenifikia. Kuna nyota hao vichwa viwili vikali kutokea Mali wameshatua tayari da kwa ajili ya kuja kuungana na wekundu wa Msimbazi Simba. Unajua mwenyewe mabalaa nchini Mali. Nyinyi mnayo Diarra.
Ndio Mali.
Na mali zingine zimeshuka.
Mali kuna mali. Lakini je, ujue ili mali iwe mali lazima mwenye mali aipitishe. Diarra kapitisha kama hao wachezaji. Diarra kawapitisha.
Kafanya
Diarra kawapitisha. Ili mchezaji atoke Mali na ajulikane kweli ni mchezaji wa maana, inabidi Diarra apitishe. Diarra kawapitisha.
Uliongea naye Diarra?
Nani Diarra? Nakwambia poor player. Poor player.
Muuliza kuhusiana na vyuma.
Ndio nakwambia Diarra, nakwambia poor player kwa kitu au niongee Kimali hapa.
Alisema?
Niongee kwa Kimali.
Ndio Kimali.
El Bruno Parura, El Bruno Parura.
Kwa hiyo ukasema hakuna shughuli.
Diarra hajapitisha, hakuna wachezaji. Mimi nakwambia ukweli. Wameona mbona kama Yanga kule Mali wanatoaga vitu vitali, vitu vya hatari. Hebu na sisi twende Mali. Watu wakafika pale, Diarra akapiga simu moja, sikilizeni wanakuja, wapelekeni Ndondo Cup, wachezaji wa championship wale, waoneshe, tengenezeni clip nzuri, wapeni.
Moja.
Ndo top scorer.
Top scorer wapi? Alafu habari ya kudanganya top scorer, kila mchezaji wao anakuja top scorer.
Ana bao 17.
Kila mchezaji wao anaokuja Simba ni top scorer. Alafu kakija kwenye ligi mpaka sasa ligi imeisha, hakuna mchezaji anaongoza hata kwa goli 10 kwenye kikosi cha Simba, hayupo. Na wakati wanakuja mlisema top scorer, wakati wanakuja mlisema ma MVP. Sawa, hakuna mwenye assist hata zaidi ya 11, hakuna. Sio umeelewa? Kwenye goal contribution viungo wao hawana chochote, beki zao hakuna hata mmoja mwenye magoli matatu. Alafu mnasema wao wametoka huko sijui nani. Pale Rushine De Reuck, yule mpaka bleach. Sasa yule
Nyie wenyewe nasikia mmesema mnamkubali.
Nani Rushine De Reuck?
Za ndani kumbe ofa ilienda.
Ngoja nikwambie ukweli, unajua si watu wa mpira, sijui umeelewa. Katika mchezaji ambaye Simba wamepata bahati kuwa naye, Rushine De Reuck.
Na nyinyi wenyewe mna
Mchezaji mimi hapa namkubali, usiseme sisi wenyewe, mimi Baraka na najua uwezo wake, ni mchezaji mzuri Rushine De Reuck. Lakini tunapokuja kwamba unaweza ukawa mzuri ila upo wapi, unazungukwa na nani? Hiyo ndo changamoto. Hebu ashumu De Reuck angekuwa anakaa na Dickson Job, anakaa na Bakari Nondo Mwamnyeto, anakaa hapa na Ibra Baka. We ushawahi kufikiria iko kitu yule mngemuonaje? Nyuma yuko Diarra Jigi, juu yake kidogo yuko Duke Abuya Oga, hapa yuko unamwona Mudathiri ya basi, pembeni Pacome. Sio umeelewa? Huku unamkuta Lamine Yamal wa Bongo.
Pacome gani?
Miambo yuko juu, watu wanasubiri sa wewe. Ala ni Okelo anamwambia tulia, Rushine De Reuck. Wewe unadhani ingekuwaje? Lakini yule ni mchezaji mzuri ambaye ameenda kwenye timu mbovu na ndio maana vinamkuta vya kumkuta. Rushine sio kulambishwa nyasi vile na Okelo.
Kwani wana Yanga kuna niliusikia hapa kuhusiana na kapteni na umemtaja hapo, nimesema Baraka nikuulize. Kwani bado kapteni?
Kuna watu wanatamani kapteni aondoke, nisikilize mimi. Kuna watu wanatamani kapteni aondoke kwa sababu gani? Wanaamini kwamba kapteni ana nyota. Kapteni ana ile wanahitaji ile bahati ya makombe, wanaamini hivyo. Sasa kwa taarifa yenu, yani kabla nyinyi mmeanza kufikiria sasa hivi, sisi tunaelewa kitambo.
Kwa kapteni bado yupo sana.
Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto aende wapi wewe?
Yupo sana.
Aende wapi? Sina taarifa za ndani za klabu kuhusiana na usajili, nani anaingia nani anatoka, ila naamini kwa uongozi wa Yanga Afrika ninavyojua, na sisi mashabiki si ndio tunaojua wachezaji wetu. We Kapteni Bakari Nondo unampeleka wapi? Mchezaji ambaye amechukua kombe la NBC akalipeleka kwa Shabalala akamwambia toa gundu. Toa gundu, toa nuksi, toa nuksi miaka mitano mingi. Inua kombe. Akili ile unatoa wapi wewe? Jobu kaumia. Sijui umeelewa, muda mrefu. Sawa? Kapteni Kazima katuweka salama, tunachukua kombe sisi. Kapteni Bakari.
Mlimkata hapa kati, mlimkata hapa alipojifunga.
Umeelewa?
Mlimkata.
Hiyo inatokea na
Sema oh, umri nao unachangia.
Hapana, kwenye umri Bakari bado mdogo.
Mlisema aliibuka.
Kwenye umri Bakari bado mdogo. Yaani kwenye umri mimi nakataa, Bakari ni mdogo sana. Sema ni kawaida.
Yaani mdogo kiumri.
Kiumri ni mdogo Bakari. Ana miaka sijui kama 28, 27 Bakari. Huwezi kusema Bakari mkubwa. Katika wachezaji wadogo Bakari ni mmoja wapo. Mwili tu mikubwa, mwili ya kina Baraka, lakini umri ni namba zetu ndogo tu sisi. Mimi si ndo nakwambia. Sasa nataka nikwambiaje wewe mwanamke, kipindi kile kilivyotokea vile la kutokea, unajua mechi ya Simba na Yanga ina pressure. Sisi mashabiki tumegawanyika. Kuna mashabiki wanaojua mpira, kuna mashabiki kamkumbe kamkumbe chambo cha Godi Yanga kakaangu. Sasa wale kamkumbe kamkumbe wasiojua mpira ndo wanaokuja kuleta makelele ya ajabu ajabu na stori za kijinga kama hizo. Lakini mwisho wa siku baada ya mechi inayofuata tu kapteni kaweka chuma. Sawa? Kasawazisha goli. Tukaondoka salama. Sijui umenielewa? Sijui umenielewa? Ile inatokea, lazima kuna muda unatafuta ile defensive mechanism. Kuna kitu anakihitaji. Nimesahau kitaalamu, tulikuwa tunasoma kwenye medicine hayo. Da.
Wacha wewe, Mwamnyeto.
Nimesahau bwana, umeona? Kuna kitu unakifanya, yani unajaribu kujicool mwenyewe, sijui umeelewa? Mwamnyeto ndo alikifanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, mimi Bakari binafsi yangu simuoni akiondoka Yanga. Yaani Bakari Mwamnyeto simuoni akiondoka Yanga. Mimi hata sitaki na sitamani kuona anaondoka Yanga. Kapteni ambaye anapata ugonjwa baada ya kupata majeruhi ya kuumia magoti, ya kuumia mguu, ya kuumia, anapata majeruhi ya kuumia makwapa kwa sababu ya kuinua makombe. Kapteni huyo mimi namwachaje? Tunamwachaje? Kismati cha makombe. Unaongea ni unamjua Bakari Mwamnyeto, unamsikia. Mwamnyeto ana akili kwanza. Sijui umeelewa? Ana control katika mabeki wa Yanga Afrika wenye control ambao mpira upo. Mimi ndo nakwambia sasa. Control ball control, yani kwamba ulete mpira vyovyote, hata ucontrol ataua, afu ana confidence. Ukija vyovyote unakula kidali, anaweka mali chini, anapiga pasi pale. Sijui umeelewa? Utapata wapi beki huyo? Na kingine nakupa hii. Namba 5 kwenye nchi hakuna kama Bakari. Angalia mabeki wengi wakubwa unaowashuhudia wewe katika ligi yetu ya NBC Premier.
Wazawa.
Wewe wazawa, wewe wa nje. Sawa, waangalie wengi wana asili ya namba 4. Sijui umeelewa? Ni mabeki wa kufanya majukumu, wa kupewa majukumu, fanya hiki. Hakuna beki kiongozi, ni wachache. Mwamnyeto ni beki kiongozi.
Sio umeelewa? Ndio maana akikaa na Jobu anafanya vizuri, akikaa na Baka anafanya vizuri. Maana yake nini? Wale ni wanatumika. Sio umeelewa? Mwamnyeto ni mtu wa kuelekeza, anajua. Mwamnyeto ana akili wewe.
Sawa, tumalize na hili. Baraka, kuna posti niliona ilipostiwa kwenye kurasa yenu ya Yanga. Bara baada ya Simba kutangaza vyuma vyao, wachezaji wao wapi, mkasema kwamba mwakani tena. Ni kweli wewe unaona mwakani tena?
Of course mimi kusema la kweli sio mwakani tu, mimi naiona miaka 5 inayokuja tena Yanga tunaenda kuchukua makombe. Kwa mkoa style yao hii, usajili wao huu wa 10% huu. Watu wako serious, watu wanataka replacement za watu wa 10%.
Usajili wa nini?
Huu usajili wa 10%. Huu usajili hela za watu wanataka kulipa kodi huu. Mimi nakwambia ukweli, kuna watu wanataka kulipia watu kodi, huu ndio usajili wake huu. Haiwezekani. Watu wamekaa, wenzenu walikuwa wanawaza, wanaona kina labda pengine tunapata kaliba za kina Yao Kouassi. Yanga ina Shabalala, ina Yao Kouassi, ina Kibwana Shomari, bado imeshusha mtu dogo anaitwa nani? Abdul nani? Abdul Nasiri sijui yule dogo. Wewe leo hii unaenda kuleta
Sawa, wana shukrani.
Yanga Afrika, niache kwanza PM, niache leo mimi nataka niongee bwana. Hivi vingine viweke hata vipande, mimi nataka niongee bwana.
Kwa mitano mingine tena.
Tupige sio tupige mitano tena, mitano tena.
Kweli mna hasira.
Tuna hasira, tuna hasira kweli kweli.
Kweli mna hasira.
Mimi hakuna kitendo ambacho binafsi yangu kilinikwaza, kilinikera kama wapumbavu kufanya paredi la CRDB, paredi la FA. Dunia nzima hakuna timu iliyowahi kufanya paredi la FA. Wao wote wameenda kufanya paredi la FA. Yaani alafu wakajiita champions. Ile kosa kisheria.
Wamesema wao ndo walifunika kuliko nyinyi.
Hapana.
Nyinyi ilikuwa kama matembezi.
Uhalisia wanaujua.
Kama nyinyi mlikuwa mmekusanyana mkasema
Ukweli unajulikana, ukweli unajulikana. Ukiangalia paredi lao, ukiangalia na kwetu, kile kilikuwa kigodoro, huku kulikuwa na paredi. Niambie kwa nini kile kilikuwa kigodoro cha Simba?
Kwa nini kigodoro?
Kigodoro ndio kile unakusanya na watu wabeba kanga, wanarukaruka, wanacheka cheka, viwizi, vibaka, boda boda zimejazana.
Alafu paredi inakuwa
Paredi utaona scouting. Lazima utaona pale unapata escort. Sawa, farasi, pikipiki kubwa lile mbele, mapolisi, utakuja nyuma kidogo hapo utakuta gari ya mashabiki, wamekaa pale wanatamba. Ukija utakuta wanaita double decker kwa ajili ya kuwabeba wachezaji waonekane, viongozi waonekane, sehemu gari iliyo na sehemu ya kuweka makombe. Sio umeelewa? Nyuma ukija utakuta waandishi wa habari wamewekewa kitengo chao, wanachukua matukio, drones zinapita juu. Sio umeelewa?
Hiyo ndo paredi.
Hiyo ndio paredi, alafu nyomi la watu. Hiyo ndio sifa ya paredi. Matembezi ndio yale. Kwanza wajua walikuwa wanaenda wapi? Wametoka airport walikuwa wajua wanaenda wapi. Wamefika pale Jangwani wakapata mazo ndeni Coco Beach, sababu hawana pa kwenda. Ile ndio timu ambayo haina pa kwenda, haina mji wao. Haina mji wao. Boda boda ndio zilikuwa zinatoa maelezo wao waelekee wapi. Wachezaji wao wametoka kwa joto ndani kwenye Iliza kulikuwa na joto kweli kweli. Chama kaona usiniambie. Kaita boda boda wamepanda kibao, boda boda wameondoka. Afu akafikiria wenzetu wanafanya paredi makombe yako 7 pale juu, matano mengine makombe mengine mengine. Sisi tuna kombe moja tu. Tunafanyaje paredi na kombe moja? Kwa sababu kombe la Mapinduzi kufanya nalo paredi unajizalilisha.
Ila walikuwa nalo.
Walikuwa nalo.
Na wanasema ukubwa lile kombe kwamba walikufunga wewe mwenyewe.
Walinifunga mimi mwenyewe. Walizungumzia na kombe ile nilopata milango ya jamii. Kesho kutwa.
Kwamba unakuniambia Matokeo ya dabi yashavuja.
Kesho kutwa. Kesho kutwa. Chuga boy, Allan Okello.
We Baraka.
Jamani tunapima sana umri safari hii.
Sasa hivi wanasema dabi haina mwenyewe, imerudi kule, dabi haina mwenyewe, sio Yanga tena.
Wanajifariji tu, wanajua vizuri kama Yanga.
Umeona lakini ekaeka za simu za
Wanajifariji.
Ukumbuki chap chap.
Samuel amepiga chuma mbili za haraka, watu wamerudi.
Sasa ndo mambo yenyewe.
Watu kama nyumbani kudadadeki. Hawaelewi maji humu ya shingo anatweta. Mzalamu alikuwa mwembamba, alitoka kilo 120 mpaka kilo 74. Ndani ya dakika 40 tu. Watu wanakuja hivi, washukuru Mungu uchawi na ulogi. Dube kila akipiga anachukua mwambe naenda pembeni. Kile ndio kilichowasaidia. Walikuwa wanakufa pale pale Meja Isamuhyo. Na safari hii vile viwanja vigumu vyote tushavitia vilainishi. Meja Isamuhyo ile pale tunateleza
Uhuru, lakini shamba la bibi.
Shamba la bibi analikubali.
Shamba la bibi.
Kile ndio kiwanja kilichoongoza kuipatia sifa na mamlaka Yanga Afrika. Yaani utawala ukubwa wa Yanga Afrika umezaliwa pale Uhuru. Kile kiwanja ukikiona tunamuona Simon Msuva. Na tunamuona Bernard Ngoma. Sijui umeelewa? Ukikiona tu unamuona wakina nani wale wakina Niyonzima. Ukikiona kile kiwanja unamuona pale Asmani Idi Chuji Mlisho Alfa Ngasa, wewe pale nyumbani. Yaani hakuna kitu mimi kimenifurahisha kama kurudi Uhuru pale.
Kwa kuniambia wasi yote idadi.
Yaani Uhuru pale ninakwambiaje, watafute mapema chakala kujifichia. Kiwanja cha Uhuru kimetengenezwa kwa ajili ya Yanga.
Maana ya uhuru maanake ni kuwa huru. Wanaotakiwa kuwa huru ni wananchi, sio watu wengine. Vibaka vibaka, wezi wezi hao hawataki, hawapaswi kuwa huru. Na mnajua ile timu ina vibaka na wezi, ndio maana bodaboda zimejazana kuibia watu vishandu kwenye paredi yao, sijui umeelewa? Kwa watu wanaweza kunyakunya hadharani, kojoa kojoa hadharani, maana yake nini?
Kwani mliwaona?
Wamekamatwa kabisa, inaonekana Kisugu anachuchumaa na kunya.
Kisugu?
Bigi Mzalamo yule rafiki yangu mavi yake makubwa kayaacha pale. Afu eti msemaji wao ndo kawatuma eti nendeni mkanye.
Siku azigande tarehe 12 tu hapo.
Sasa mimi ndo nakwambiaje? Wale nishagundua sasa hivi wameanzisha system kwamba wakikosa makombe wanakunya. Sasa mimi nawaambiaje sasa hivi wajitahidi sana kula vitu ambavyo ni vilaini laini, ya mavi yasiwe magumu. Maana watakunya sana sana. Yanga Afrika hii. Hivi mnajua engineer alipo?
Kaenda wapi? Engineer alikuwa huko michuano ya kombe la dunia.
Alikuwa anamwangalia Messi sema.
Baraka, pole pole bwana ndugu yangu. Unaichukulia
alikuwa anamwangalia Messi.
Kwamba engineer ameenda kwenye kombe la dunia kumwangalia.
Kaenda kumwangalia Lionel Messi la Pulga, goti wa dunia, mchezaji bora wa muda wote, kaenda kumwangalia anavyocheza. Afu akirudi aje amuoneshe clip Pacome Zouzoua, Alani Okello na Chuga Boy. Muone huyu mtu anavyocheza, mimi nataka nivione ndani ya Yanga.
Kaenda kuchukua clip.
Wewe unamjua engineer Hersi, unamsikia. Alafu yule ajagi bure, anakujaga na zawadi. Wananchi tunajua zawadi za nje.
Kama unategemea engineer na udi na zao kutoka World Cup.
Na zawadi. Lazima Yanga Afrika tuchezeshe mchezaji wa World Cup. Nakwambia hiyo nakupa. Mimi nakwambia mchezaji wa World Cup mtamuona Yanga Afrika. Kama sio World Cup wa AFCON mtamuona.
Kwa Yanga ina pesa kusajili hadi mchezaji wa World Cup.
Sisi tuna uwezo tena, hatuna shida GSM. Wewe unamjua GSM wewe?
Au ndo yule golikipa wake?
Wewe tulia, tulia, kuwa na amani, tulia.
Golikipa la Cape Verde tumeona kapiga naye.
Mtashuhudia mchezaji wa kombe la dunia ndani ya Yanga Afrika hapa. Nyote mtakaa hivyo, chambuzi wenu wa mchwala mchwala hao. Watu tumejua kuwatia chakike wachambuzi. Hivi wewe unaone huruma?
Kwamba tetesi ya
Yaani kila walichokitetesua kimetetesuka.
Sawa bwana Baraka.
Yanga tuna sifa sana Yanga. Yanga tuna sifa Yanga.
Nasubiri dabi. Nasubiri dabi.
Isubiri kwa hamu mama yangu jamani, isubiri kwa hamu, isubiri. Tena nashauri katika hii dabi inayokuja, na washauri kabisa wanangu wa kubeti. PMBet, kupitia PMBet pale. Sawa? Weka mkeka wako, uwa Simba first half Yanga magoli matatu, afu niambie mimi. First half Yanga magoli matatu.
Na second half.
Tumia PMBet, weka first half magoli matatu, second half 2 plus. Anakufa chuma tano.
5G nyingine.
Anakufa chuma tano, chuma tano anakufa. Na tunaisambaratisha hapo hapo, uongozi wao unavunjika hapo hapo, mashabiki watapigana, ngumi zitapigwa, wachezaji watavuliwa mashati hapo hapo.
Hajaimbwa muda.
Hajaimbwa. Kuna mtu alikuwa hajaimbwa muda mrefu, kesho kutwa tu hapa tarehe 10 mtu anaanza kuimbwa tena upya, upya, tunamuimbisha mtu tu Mangungu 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 Mangungu. Alafu kuna mtu anamuimba, mbona yule mmoja amuimba au kwa sababu bigi yule.
Wewe unaweza kumuimba.
Yule mbona amuigi? Mimi nakwambia mbona amseme anaitwa nani kwanza, nani? Christantus Magoli. Mbona yule hawamuimbi yule? Yaani yule hawamsemi kabisa, hawamsemi mzee wetu yule, hawamsemi. Mimi nataka wote tuwaimbishe. Mimi nataka mumuimbe Mangungu, mumuimbe na Christantus Magoli tarehe 12 kwenye mechi ya dabi ya Ngao ya Hisani, Ngao ya Jamii.
Sawa bwana Baraka, asante.
Asante.